Ubatizo ni kuandaliwa kwa sababu ya ukomavu wa Ukristo. Mtakuwa mnaandaliwa. Era mwirenjeresye mwakharula mumatsi amatemo tawe. Sawa sawa. Nimwakharula mumatsi eminyeko khubandu tawe. Nimwakharula mumatsi musikule sadaka na mandazi mnaleta kwa kanisa. Olahurira ewe nakhulolanga nakuona kwa kipawa. Kwa hivyo ni vizuri nobula na kila mtu ajikaze, kila mtu ashike laini ya. Kwa hivyo mimi ninataka nifungue kitabu kidogo niwaelezee jinsi ya kujiandaa kwa sababu ya ubatizo, na Mungu atakuwa anatubariki, Mungu atatuneemesha, si ndio? I want not to deepen into the same. Nataka niwafunze. Ninapowafunza mkuwe mmejiandaa na Mungu atawatia nguvu. Sawa sawa. Kuna mtu ako na swali kwa nyinyi? Praise the living God. Amen. Kabla tujifunze kuhusiana ubatizo kwa ufupi, tunataka tujiandae kidogo na hawa watu wa kubatizwa, si ndio? Mko sawa? Sasa omanyata twamanya khuchesia libukano ta olatsa khubatiswa, hata hujui kuomba unaenda kubatizwa. Kama hujui kuomba na kuimba na kutubu hauwezi kubatizwa.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Nasema ni asante, ni kwa safari umenitembeza. Nimefika katika Zepili kwa mkono wako.
Ndio.
Mungu wa mbinguni, Mungu wa Yakobo, nimekuja Baba mbele zako.
Ndio Bwana.
Ninakuomba Baba, nimepata Mungu mchungaji na watoto Mungu wako mahali hapa. Najua kwamba Mungu utaona Baba siku ya leo. Najua kwamba Mungu utaupigania. Asante, nimeingia mahali hapa. Asante, nimeingia mahali hapa. Hapa ni kwa ajili yako. Hapa ni kwa ajili yako. Hapa ni kwa ajili yako. Nimeingia mahali hapa. Nimeingia mahali hapa. Baba tenda. Baba tenda. Baba tenda. Ondoa. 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 Baba, najua kwamba Mungu naweza.
Ndio Bwana.
Ipate mikononi. Linda, takasa na utawale. Kwa jina la Yesu nimekuomba.
Asante, tunaweza tukapata nafasi. I want to thank God for this juncture opportunity. He has enabled us to meet again, and we are here only to fulfill the desire of God. Praise the living God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Shalom, shalom. Shalom. Praise the living God. Amen. Baptism, I want to define it and bila kupoteza muda tutakuwa tunaingia kwa maandiko manne, alafu tutaanza safari zetu za kwenda Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko katika nyumba hii, tuko na wageni wetu wa siku ya leo ambao ndio wanaenda kufanyika viumbe vipya wakati wanaenda kupitishwa kwenye maji mengi. Na nikimtii Bwana ambaye ametawala madhabahu ya siku ya leo, ningependa kuchukua fursa hii kuanzia hapa na kusema kwamba leo hii mada yetu ya asubuhi ni ubatizo. Ubatizo is only through the death and resurrection of Christ that our sins can be forgiven. It is only through the death and resurrection of Jesus Christ that our sins can be forgiven. Praise the living God. Amen. Msamaha wa dhambi zetu unaweza tu ukapatikana kupitia kwa kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na sisi sote tunajua ya kwamba kufa kwa Yesu, yeye alikufa akazikwa, naye akafufuka, akautwaa uongozi na ijara ambayo Bwana alikuwa ameachilia kwa ajili ya ushindi ambaye atauleta kutoka msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa leo hii Biblia inatuambia ameketi mkono wa kuume wa Bwana. Praise the living God. Yeye ni mtetezi wetu, yeye ni mpiganaji wetu, anatuletea ushindi na kuadhimisha rehema ambazo sisi tulizipata wakati alipata ushindi. Kwa hivyo wewe unapoenda kuwekwa kwa maji mengi, baptism huwa inakuwa total immersing of a person kwa maji.
Utazikwa kwa maji na kisha utafufuliwa. Utakuwa umeoshwa, umefanyika kiumbe kipya. Na unapooshwa kufanyika kiumbe kipya, ni heri ufe kimwili ili kwamba uishi Kikristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The book of Galatians chapter number 2 verse 20, the Bible says that mimi siishi tena, siyuko hai, nimekufa pamoja na Kristo, nikasulubishwa na yeye. Sasa leo hii mimi ni mufu, lakini Kristo anaishi hai ndani ya mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
John chapter number 1, 2 verse 19 to 22. The Bible says, Jesus answered and said unto them, "Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up." Then said the Jewish, 40 and 6 years was this temple in building, and wilt thou rear it up in 3 days? But they spake of the temple of his body. Jesus was predicting his death and resurrection. When therefore he was risen from the dead, his disciples remembered that he had said this unto them, and they believed the scripture and the word which Jesus had said, and God blessed the word.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Yesu anatabiri kifo chake, na wakati anatabiri kifo chake anatumia mafumbo. Anasema ya kwamba bomoeni kanisa hili na kwa siku 3 litajengwa upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaelezea kifo chake ya kwamba atakufa, atazikwa, lakini baada ya siku 3 atafufuka tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some people who have gathered together to deny this fact ya kwamba Yesu hakufa akafufuka. Si kuna watu kama hao wapinga Kristo. I want to move to the book of First Corinthians chapter number 15 verse 14 and 17 and 18. The Bible says, "And if Christ be not risen, then is our preaching vain, and your faith is also vain." Kama basi Yesu Kristo hakufa na kufufuka, basi kuhubiri kwetu na imani yetu ni ya uongo, ni ya udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi imani yangu yaniambia kwamba Yesu Kristo alikufa na kisha akafufuka. Kuna mtu anaamini hilo? Inua mkono. Lola wundi alalenjera achira nani niko makhuwa kakwetsera khukhabirisia muno khuyire mumatsi kakhonibwe. Mirembe sana.
Amen.
Atu wewe. Kuna watu wengine tutalazimisha kubatizwa. Au amejitolea kwa hiari kwa sababu anakubali msalaba. Lakini kuna mwingine lazima tutashika tu. Kuna wewe. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
17, and if Christ is not risen, your faith is vain. Ye are yet in your sins. Then they also which are fallen asleep in Christ are perished. Basi kama Yesu hakufufuka, basi hata wale waliokufa katika Kristo basi wameangamia, hawatakuja kufufuliwa. Lakini kama Kristo yuko hai, tunaamini ya kwamba kuna ufufuzi ambao utakuwa ukifanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me define baptism. Baptism. What does it mean? Ubatizo. Greek word baptism means to dip or to immerse, to plunge underwater. Everything that God says has a meaning, deep spiritual meaning. Baptism, to put under water. Ubatizo ni kuweka ndani ya maji. Ya kwamba kila anachosema Bwana kina maana. Na ubatizo katika Kigiriki inamaanisha ni total immerse ya mwanadamu katika maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ubatizo, sisi hatubatizi ubatizo wa kunyunyuza Hatubatizi ubatizo wa kushika ne, tunabatiza ubatizo wa kuenda kwa maji me.
Maji. Amen.
Biblia inaniambia katika Yohana 3:1 ya kwamba huyu Nikodemu alimwendea Yesu usiku akamuuliza, Rabii, nitafanyaje ni urithi ufalme wa mbinguni? Yesu anamwambia ya kwamba hakuna yeyote atakaye urithi ufalme wa mbinguni asipozaliwa mara mbili, asipozaliwa kwa maji na asipozaliwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiwa pale, je, umezaliwa kwa maji? Umezaliwa kwa roho? It is a question utajijibia. Matthew chapter number 3 verse 5 to 6. The Bible says, Then went out to him Jerusalem and all Judea and all the region around the Jordan, and were baptized of him in Jordan, confessing their sins. Those who sinned were coming to be baptized to be cleansed from their sins. Baptism is also a symbol of washing away of our sins. Praise the living God. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 5 na 6 ya kwamba watu wa Yerusalemu, watu wa kando kando ya mji wa Yordani walimwendea Yohana Mbatizaji, wote wakitubu dhambi zao na kubatizwa kwa maji ya mengi. Bwana Yesu asifiwe. When we record from verse 15, the Bible says 3:15, and Jesus answering said unto him, suffer it to be so now, for thus it becometh us to fulfill all righteousness. Then he suffered him. Ya kwamba yeye amekuja ili kwamba akapitia hayo yote, ili kwamba sisi katika yeye tupate kuokolewa. The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter number 3 verse 17 ya kwamba basi Bwana ndiye Roho, na palipo Roho wa Bwana hapo ndipo pana uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba kuna mtu anatoka hapo kwenda kwa maji mengi, na wakati atatoka kwa maji mengi atapokea Roho wa Bwana. Praise the living God. Kuna mtu anaamini hivyo ya kwamba unaenda kubatizwa na upokee Roho. Yanda le baba la patiso hata furango tutakupeleka kwa maji, usidhani sijajipanga. Hakuna kujipanga katika wokovu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kama amempenda anainua tu mikono. Wala kingu rata mubasho na tutaenda tu na wewe. Let me ask you this question. Na nyinyi ndio mtanijibu. If baptism was one of the symbol of washing away sin, was Jesus with the sins? Kama basi ubatizo ni njia moja ya kuosha dhambi, Yesu alikuwa mtenda dhambi? Nyinyi ndio nauliza. Kwa nini alienda kubatizwa ili kwamba dhambi zioshwe? Naomba mtu mwenye akili mzuri anijibu. Charles? Asante. Shetani huwa anakuwa na mbinu za kutafuta mwanadamu. Akikupata hujakamilisha jambo fulani, atakuhukumu kwa hilo. The answer is that Jesus was not sinful. Praise the living God. Amen. This is the answer. No. Jesus was sinless, spotless Son of God. But he was baptized so that the devil will not have anything against him. Yesu alibatiza mtu yeyote? Sasa niulize swali. Why did Jesus didn't baptize? Mbona Yesu hakubatiza? Why? Mbona Yesu hakubatiza? Sasa mfano, yes.
Kwa sababu Yesu alikuwa anaita watu ama anaambia watu kuhusu ufalme wa mbinguni, na Yohana Mbatizaji ndiye alikuwa anaita watu katika njia ya wokovu. Sasa ndiposa Yohana alibatiza na Yesu akabatiza.
Asante, mpigie makofi. It is not an answer but it is a trial. Mwanafunzi mzuri huwa anajikakamu.
Anajikakamua.
The answer is because he is the one that is typified in baptism. Sasa wewe, Yesu Kristo ndiye anayebatiza. Wanabatiza kwa jina la Yesu. Sasa kama wanabatiza kwa jina la Yesu, yeye angesemaje na kubatiza kwa jina la Yesu? Angesema na kubatiza kwa jina langu. Eh? That is the answer, okay? In the book of Acts chapter number 8 verse 26, 27 and 28, nitasoma kwa ufupi. And the angel of the Lord spake unto Philip, saying, Arise and go towards the south, unto the way that goeth down from Jerusalem unto Gaza, which is desert. Huyu ni Mwethiopia, Ethiopian Union, si ndio? Yeye anaposoma maandiko ya Isaya, Roho Bwana anaanza kumwelekeza, anamwambia kwamba ondoka, elekea katika mji wa Yerusalemu na ushuke kidogo kidogo, kisha uegeze gari lako. Anapoegeza gari, Anaanza kukosa kuelewa maandiko anayoyasoma. Naye Bwana anamtuma nani kumbatiza? Nani alibatiza huyu Ethiopian eunuch? Alikuwa Filipo. Lola bano. Musoma banje. Lola bano mubekhale. Mwikhale ori basafiri. Mnaenda kubatizwa nyinyi. Mnasikia? Biblia inatuambia Kolosai 3:16, neno la Kristo likae ndani mwetu kwa wingi. Sasa kama hujui hata mtu aliyebatiza Ethiopian eunuch, olenya pastor bakuchipe. Eh? Unataka madhabahu yatoe jibu. Haya, 27. And he arose and went, and behold, a man of Ethiopian, an eunuch of great authority under Candace, queen of the Ethiopians, who had the charge of all her treasure, and he had came to Jerusalem for the worship, was returning and sitting in his chariot, read Isaiah the prophet. And Philip ran thither to him and heard him read the prophet Isaiah and said, Understanding thou what thou readest? And he said, How can I expect some man should guide me? And he desired Philip that he would come up and sit with him. The place of the scripture which he read was this: He was led as a sheep to the slaughter, and like a lamb dumb before his shearers, so opened he not his mouth. This Ethiopian knew the law and the Torah, and now he found the treasure of heaven, Jesus the Savior. Jesus the Savior. He found the treasure of heaven. Who is our treasure of heaven? Jesus Savior. Jesus Christ. Praise the living God.
Amen.
Naomba kubadilisha imani yako kwa ufupi kwa sababu ya ubatizo ulio mbele yetu. Ninasoma mstari wa 37. And Philip said, If thou believest with all thine heart, thou mayest. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa nani? Wewe unaamini? Praise the Maybe Yesu alibatiza mtu yeyote? Sasa niulize swali. Why did Jesus didn't baptize? Mbona Yesu hakubatiza? Why? Mbona Yesu hakubatiza? Sasa mfano, yes.
Kwa sababu Yesu alikuwa anaita watu ama anaambia watu kuhusu ufalme wa mbinguni, na Yohana Mbatizaji ndiye alikuwa anaita watu katika njia ya wokovu. Sasa ndiposa Yohana alibatiza kuita watu.
Asante, mpigie makofi. It is not an answer but it is a trial. Mwanafunzi mzuri huwa anajikakamu.
Jikakamua.
The answer is because he is the one that is typified in baptism. Sasa wewe, Yesu Kristo ndiye anayebatiza. Wanabatiza kwa jina la Yesu. Sasa kama wanabatiza kwa jina la Yesu, yeye angesemaje na kubatiza kwa jina la Yesu? Angesema na kubatiza kwa jina langu. Eh? That is the answer. Okay? In the book of Acts chapter number 8 verse 26, 27 and 28, nitasoma kwa ufupi. And the angel of the Lord spake unto Philip, saying, Arise and go towards the south, unto the way that goeth down from Jerusalem unto Gaza, which is desert. Huyu ni Mwethiopia, Ethiopian Union, si ndio? Yeye anaposoma maandiko ya Isaya, Roho Bwana anaanza kumwelekeza, anamwambia kwamba ondoka, elekea katika mji wa Yerusalemu na ushuke kidogo kidogo, kisha uegeze gari lako. Anapoegeza gari, anaanza kukosa kuelewa maandiko anayoyasoma. Naye Bwana anamtuma nani kumbatiza? Nani alibatiza huyu Ethiopian eunuch? Alikuwa Filipo. Lola bano. Musoma banje. Lola bano mubekhale. Mwikhale ori basafiri. Mnaenda kubatizwa nyinyi. Mnasikia?
Biblia inatuambia Kolosai 3:16, neno la Kristo likae ndani mwetu kwa wingi. Sasa kama hujui hata mtu aliyebatiza Ethiopia eunuch, olenya pastor bakuchipe. Eh? Unataka madhabahu yatoe jiwe? Haya, 27. And he arose and went, and behold, a man of Ethiopian, an eunuch of great authority under Candace, queen of the Ethiopians, who had the charge of all her treasure, and he had came to Jerusalem for the worship, was returning and sitting in his chariot, read Isaiah the prophet. And Philip ran thither to him and heard him read the prophet Isaiah and said, Understanding thou what thou readest? And he said, How can I except some man should guide me? And he desired Philip that he would come up and sit with him. The place of the scripture which he read was this: He was led as a sheep to the slaughter, and like a lamb dumb before his shearers, so opened he not his mouth. This Ethiopian knew the law and the Torah, and now he found the treasure of heaven, Jesus the Savior. Jesus the Savior. He found the treasure of heaven. Who is our treasure of heaven? Jesus Savior. Jesus Christ. Praise the living God.
Amen.
Naomba kubadilisha imani yako kwa ufupi kwa sababu ya ubatizo ulio mbele yetu. Ninasoma mstari wa 37. And Philip said, If thou believest with all thine heart, thou mayest. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa nani? Wewe unaamini? Praise the living God. John 3:3, the Bible says, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini Biblia imetuambia wanabatiza kwa njia gani? Unaposoma John 5:3-5 inasema kwa maji na kwa nani? Kwa Roho. Sawa sawa. Bana ba Nyasaye mirembe sana. This is my question. Which name do we baptize in? Kwa jina gani ambalo sisi huwa tunabatiza?
Jina la Yesu.
Kuna Biblia hii inatuambia katika kitabu cha Mathayo 28:19 ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini kuna swali ya kwamba je, sisi wanadamu ambao tunatumika tunaelewa aje hiyo ujumbe? Tunaelewa aje hiyo maandiko? Kwa sababu ni maandiko matakatifu, hatuwezi tukayapinga. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni kwa ulimwengu wote mkibatiza, mkiwahubiria, mkibatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. How did the disciple understand this verse, Matthew 28:19? And how did they baptize? Now, for the answer, we need to go to the book of Acts and see how they baptized in the times of the disciples. Wakati wa mitume, si mitume walikuwa wanabatiza? Na tunaposoma katika maandiko tutapata jibu, kwa sababu wameandika tubatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mitume walikuwa wakitembea wakibatiza. Tunaenda kwa kitabu cha Matendo ya Mitume tuweze kuona. Let us read in the book of Acts of Apostle, chapter number 2, verse 38. The Bible says, Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive the gift of Holy Ghost. Hiyo ni Matendo ya Mitume 2:38. Huyu ni Petro anawaambia ya kwamba tubuni mubatizwe nyinyi nyote kwa jina la Yesu, na nyinyi mtapokea nani? Roho Mtakatifu.
Huyu ni mtume nani? Petro. This is Peter baptizing in the name of Jesus Christ. Acts 8:16. For as yet he was fallen upon none of them. Only they were baptized in the name of the Lord Jesus. Wewe uko hapa unaenda kubatizwa. You are not taking note. Na nikikuuliza kitabu cha kwanza chenye nilisoma hujashika. Wewe ndio mtu wa kurudi kusumbua mtumishi, nisaidie zile notes. Ende utakujia sawa sawa. Utakujia nitakupea. Acts 10:48, and he commanded them to be baptized in the name of the Lord. They prayed, they prayed him to tarry certain days. Wakamwomba akae nao kwa siku kadhaa. Huyu ni mtume Paulo. Alipowabatiza kwa jina la Yesu, nao walimuomba akazidi kukaa nao kwa mafunzo kwa siku kadhaa. Ndiposa tunawaandaa kwa sababu ya ubatizo. Tukiwachukua tuwabatize kabla ya kuwafunza, hautajua chenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe. The book says in Acts 19:5, when they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus Christ. This is Paul. Paulo anawabatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 22:16, and they now, why tarriest thou? Arise and be baptized and wash away thy sins, calling on the name of the Lord. After reading this text, we can see that they understood it to mean a representative of the Father, Son, and Holy Ghost. Praise the living God.
Amen.
Baada ya kusoma maandiko haya tunaelewa ya kwamba hawa mitume walielewa ya kwamba hili jina la Yesu linabeba utarima wote kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Praise the living God.
Amen.
Kuna kiti huku mbele dada, hapo. Kwa hivyo ni vizuri msikuwe watu wapumbavu kila siku. Sasa mimi nianze kupanga kanisa Miriam. What is your problem? Kwa hivyo tujika sawa sawa. Praise the living God.
Amen.
Ya kwamba walielewa hivi ya kwamba jina la Yesu linabeba jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Mungu liko ndani ya jina la Yesu. Jesus Christ anabeba upako wa baba yake. The Bible says in the book of Isaiah 9:6 ya kwamba amezaliwa mtoto kijana na kwa ajili yetu, majina yake Mfalme wa Amani, Mungu
Mwenye nguvu.
mwenye nguvu. Yesu amezaliwa, lakini ataitwa mfalme wa amani, omuruchi wemire, Nyasaye weshina wetu. Mimi nitamalizia hapo. Inasema his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, Mungu mwenye nguvu, the Everlasting Father, Baba wa milele, the Prince of Peace, the Prince of Peace.
Exodus.
Exodus 23:21 and Isaiah 9:6. Let me conclude. The Bible says in John 14:6, Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by my name. But by me, but by my name. Hakuna yeyote ajaye kwa Baba pasina kupita kwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, tunapoenda kuwabatiza leo hii, tunaenda kuwabatiza kwa jina la Yesu.
Na Yesu.
Sawa sawa. Praise the living God.
Amen.
One Lord, one faith, one baptism. One Lord, one faith, one baptism. Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. For Catholic and wanaitwanga Protestants. Hao nao ubatizo leo umekuwa tofauti.
Tofauti.
Kuna wale wananyunyuza
Maji.
yameandikwa kwa Biblia tuwanyunyuzie maji.
Wale wanapita kwa bendera iko kwa maandiko. We cannot fear to teach. Praise the living God. Amen. Hayako katika maandiko. Mitume walitenda nini? Waliotutangulia walitenda nini? Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, naye hakushika maandiko akawa amebatizwa. Alienda Yordani, Yohana akambatiza. Wewe ni nani wa kutoa mena ati umebatizwa? Wewe ni wina uba khulali iswi bari muchupa bari abatizwa. Hali umeshika Mathayo 7:7. Ndiye nepo washatira kweli. Tunabatizwa kwa maji mengi. Praise the living God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna ubatizo tofauti na ubatizo wa maji mengi. Hiyo mengine ni madoido, madoido na nini ingine, sarakasi. That is a law. We must teach without fear because we have a living God by our side. Praise the living God. Amen. What does baptism symbolize? Ubatizo unaelezea nini? Hiyo ni jibu, hata hatufai kusoma. Ubatizo unaashiria nini? When you are baptized, what are you remembering? The resurrection of Christ. But the world today say that you remember the resurrection of Christ by keeping Sunday. Kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo ni wakati unatolewa kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na pia Yesu alisema tushiriki katika meza yake tukikumbuka kifo chake na kufufuka kwa kwake. Sawa sawa. Naomba tusome kitabu hiki pekee cha 1 Peter 3:21. The like figure whereunto even baptism doth also now save us, not the putting away of the filthy of the flesh, but the answer of good conscience towards God by the resurrection of Jesus Christ. Now death to our old sinful way of life. Wewe ambaye unaenda kwa maji, wewe umekuwa unaiba miwa ya mtu, wewe umekuwa unajibanda kwa kanisa ukichunguza watu, umekuwa ukingoja wasichana kwa njia, ndugu yangu. Wewe mama akipika mboga atoke kidogo, unafunua nyumba, unaweka makofi. Biblia inasema kwamba tunapobatizwa tunakufa kwa dhambi zetu za kale.
Za kale.
Tunafanya nini?
Tunakufa kwa dhambi zetu za kale.
Muko tayari kuachana na dhambi zenu? Jacinda, uko tayari kuacha kutusi Franco? Franco kama unyorere na pia wewe inafaa uende kwa maji mengi ndio mkuwe watakatifu wote. Sawa sawa. Buried of our sins in the water grave of baptism. Kaburi la ubatizo ni maji. Hapo ndipo tunazika dhambi zetu. Acts 22:16 inaelezea kuoshwa dhambi zetu. Naomba unifunulie kitabu cha Matendo ya Mitume 19:1 hadi 5, 6. Naomba msomaji mzuri wa haraka. Matendo ya Mitume 19 1 to 6. 1 to 5.
Maandiko yanaandika, wakati Apolo alipokuwa Korintho, Paulo alisafiri sehemu za bara, akafika Efeso ambako aliwakuta wanafunzi kadhaa. Akauliza, je, mlipobatizwa kuwa waumini, mlipokea Roho Mtakatifu? Nao wakamjibu, la, hata hatujasikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Naye akasema, sasa mlibatiza ubatizo wa namna gani? Wakamjibu, ubatizo wa Yohana. Naye Paulo akasema, ubatizo wa Yohana ulikuwa wa kuonesha kwamba watu wametubu. Yohana aliwaambia watu waamini yule ambaye alikuwa anakuja baada yake, yaani Yesu. Baada ya kusikia hayo, walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Asante. Bwana abariki andiko. Yohana aliwaambia watu, muamini yeye atakayekuja baada ya yangu. Na Yesu Kristo anapokeza mitume na manabii Injili. Sisi twaiga kwa imani ya mitume na manabii. Maana msingi na mnara huu umejengwa kwa mwamba wa manabii na mitume. Aliwaambia ya kwamba aminini yeye atakayekuja baada ya yangu. Paulo anapofikia Wakristo kule Korintho, anawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Wanasema ya kwamba la hasha, hata hatukusikia huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mkhali mriene. Haleluya. Ama venye tunafunza kwa Kizungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Mlasinyanga sindabakatata, mnaanza kufanya nini? Kunisinya. Mnakola china? Mrembe sana. Paulo anawauliza kama walipokea Roho Mtakatifu alipobatizwa, lakini wanasema ya kwamba la hasha, hata hatukusikia huyo Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Naye akawaambia mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa nani? Wa Yohana. Anawaambia kwamba yeye alibatiza kwa ubatizo wa toba, lakini alisema mumwamini atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu Kristo. Walipobatizwa, soma mstari wa 6 dada Christine.
Basi Paulo akawawekea mikono na Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kusema lugha ngeni na kutangaza ujumbe wa Mungu.
Amen. Walipobatizwa kwa jina la Yesu, Paulo akawawekea mikono, wakapokea Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mgeni na kutabiri. Olabura Charles, ubatizo ni siri na maagano yako na Bwana. Praise the living God.
Amen.
So as you have decided, haimaanishi kwamba sasa mnaenda mbinguni. Inamaanisha kwamba mmekubali wito wa Bwana. Na Mungu acha atutie nguvu, wacha Bwana atusaidie na atuongoze.
Amen.
Sawa sawa. Basi pole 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 pole. Unaona namna gani? Muko salama? Asante, mafunzo yangu yamefika hapa.